Bila shaka natumaini uko poa kabisa. Kuna jambo zuri ambalo pia nataka nikufahamishe hususan kuhusiana na swala zima la masuala ya usajili. Hapa tunazungumzia flanks za pembeni, lakini pia nazungumzia zaidi hususan kwa upande wa beki nambari 3. Moja kati ya beki bora kabisa ambaye amekuwa akihusishwa kutua pale mitaa ya Kariakoo. Kuna upande mmoja hivi ambao ni mitaa Kariakoo, namba 3 zimepitapita nyingi sana. Wakongo wamepita pale na wamefanya makubwa haswa, na kuna mkongomani pia yuko hapo kwenye ile eneo, lakini kazidiwa na mzawa. Lazima tuzungumze ukweli, pengine labda ni kutokana na injury ambayo imekuwa ikimgharimu hapa na pale, na zaidi yote kwa yote tunamzungumzia Chadrack Boka Saka Saka, moja kati ya beki ambaye ni bora sana kwenye eneo la kupanda, lakini pia ni beki ambaye mwenye uwezo pia kurudi kuja kudefense. Sasa tokea asajiliwe Mohamed Hussein Zimbwe Junior kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, akitokea kwa upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Chadrack Boka Saka Saka amekuwa na wakati mgumu sana kupata nafasi mbele ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini pia tatizo la injury kwake imekuwa ni tabu kidogo kupata nafasi kwenye ile eneo kutokana na namna ambavyo amekuwa akipata injury, lakini pia kwa ujio pia wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye anaonekana tayari amecement ile nafasi, kwake imekuwa ni ngumu kuweza kupata nafasi. Kumbuka Chadrack Boka Saka Saka alisajiliwa mitaa ya Jangwani akichukua nafasi ya Joyce Lomalisa, moja kati ya beki bora kabisa ambaye kupita pale mitaa ya Jangwani. Sasa tokea amekuja Boka kwa upande wake alikuja akaanza vizuri, akawa anaonyesha ana kiwango bora haswa, na alitoka kule Congo akiwa anakipiga katika klabu ya Lupopo ambapo alikuwa anakipiga na upande mmoja kama beki nambari 3, yeye pamoja na bwana mdogo Valentin Nouma ambaye alitokea huko kikosi kimoja na hatimaye akaja kwenye ardhi ya Tanzania. Kwa upande wa Valentin Nouma akajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa upande wake akajiunga na wananchi Young Africans. Sasa kwa upande wa Valentin Nouma msimu wa kwanza aliona apate nafasi pale mitaa ya Msimbazi na hatimaye akaomba kuachana na wana Msimbazi hao, na hatimaye akaamua kutafuta maisha mengine. Akarejea tena kwenye ardhi ya Tanzania akajiunga na timu ile ya TRA United ambapo pale ndo yuko anakipiga kwa hivi sasa. Sasa kwa upande wa Chadrack Boka Saka Saka ambaye alisalia kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, yeye pia mambo yanaonekana ni magumu pale mitaa ya Jangwani. Hivyo kwa upande wa dirisha kubwa la usajili mwamba hana nafasi, na kwa asilimia kubwa Young Africans watampa mkono wa kwaheri. Sasa wengi wanajiuliza kwamba ni nani ataenda kukaa kwenye lile eneo. Hapa ndo kizungumkuti kipo, na wananchi Young Africans wanataka ili eneo pia liendelee kuwa na ushindani. Yani yuko Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye amekuwa na kiwango bora sana, lakini je, vipi, ni nani ambaye anaweza akarithi pia kwenye ili eneo na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri zaidi? Sasa jina ambalo liko mezani mitaa Jangwani kwa upande wa beki nambari 3 bana, si mwingine, jina ambalo limekuwa likitawala pia kwenye vichwa vya viongozi mbalimbali si mwingine ni bwana mdogo Valentini Nouma ambaye amewahi kupita pale mitaa ya Msimbazi. Hili ndo jina ambalo limekuwa likizungumzwa sana. Sasa wengi wanabaki kujiuliza, je, mwamba ataweza kutua pale? Lakini sekeseke ambalo lipo ni kuhusiana na beki mwenyewe. Je, atakubali kutua pale mitaa ya Jangwani? Manake kwa upande wa viongozi wanamuelewa na wanaamini kwamba mwamba akitua basi kuna mambo makubwa ambayo anaweza akafanya kwenye kikosi hicho. Lakini kwa upande wa mwenyewe Valentin Nouma, yeye afurahishwi na kucheza nafasi moja pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kumbuka kwamba alipitia kwenye wakati mgumu sana akiwa pale mitaa ya Msimbazi mpaka ikafikia mahali Akaomba kwamba mkataba uvunjwe ili aweze kuondoka kwenda kutafuta changamoto nyingine mpya katika sehemu ambayo anaweza akapata nafasi. Sasa hivi kwa upande wa wananchi Young Africans wanamhitaji, lakini pale tunatazama sasa Mohamed Hussein Zimbwe Junior yupo na tayari amesha simenti nafasi, jambo ambalo pia litakuwa ngumu sana kwa upande wa Valentin Nouma kuweza kuafiki. Labda pengine kama anaweza akabadilisha mawazo na kuona kwamba akienda mitaa Jangwani basi anaweza akapambana ama anaweza akapata nafasi chache ambazo anaweza akazitumia kuweza kuonyesha uwezo wake kwa ukubwa zaidi, lakini ukweli ni kwamba ubora wa Valentin Nouma hakuna asiyejua pia uwezo wake. Ni mmoja kati ya kijana ambaye anajua kukaba vizuri, lakini pia kwenye kushambulia ana uwezo bora, lakini uwezo ukalinganisha na uwezo wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ambapo kwa upande wa Mohamed Hussein anakupa vitu bora zaidi katika kwenda kushambulia, na uwezo pia wa kupiga cross vizuri, lakini pia na uwezo wa kutengeneza pia chance nzuri za kufunga mabao, yani ana uwezo wa kukupa assist, lakini pia ana uwezo pia wa kufunga. Ni moja kati ya mchezaji ambaye ni beki wa pembeni, lakini pia ana uwezo wa kuingia katikati kuwa kama inverted, ambaye ana uwezo wa kusaidia pia kwenye eneo la kiungo pindi timu ambapo inapokuwa inasogea juu. Sasa wengi wanajiuliza kwamba kama endapo atakubali kutua pale mitaa ya Jangwani, je, atakuwa na kiwango bora ambacho anaweza akamweka Mohamed Hussein Zimbwe Junior ama anaweza akamshawishi kocha Pedro Goncalves ili aweze kumpa walau nafasi katika mechi chache ambazo Young Africans watakazokuwa wanacheza, yani FA kunako ligi kuu Tanzania bara, lakini pamoja na michuano ya kimataifa. Lakini ukweli ni kwamba wananchi Young Africans wanamhitaji sana Valentin Nouma, na hili eneo limekuwa likiwa sumbua kichwa. Kumbuka alikuwa Nickson Kibabage na hatimaye akashindwa kuperform kwenye ile eneo, lakini pia Shadrack Boka Sakasaka naye ndo hivyo tena. Sasa Mohamed Hussein hana mtu wa kusaidiana naye. Sasa nani anakwenda kusaidiana naye? Basi moja kwa moja jina la Valentin Nouma ndio ambalo lipo mezani. So case mimi nitakuwa nazidi kuendelea kukuhabarisha kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye masuala ya sajili. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA. Hakikisha una subscribe channel yetu. Bye bye.